Kwa jina naitwa Paulina Haule, ni mkazi wa Lumbila. Nashukuru sana baba kwa kuja na uongozi wote wa serikali. Tunamshukuru hata mama yetu pale, yule kama ni Samia wetu. Tunashukuru sana. Mimi kwanza ninaumia ndani ya moyo wangu na nimeumia sana na nasikitika. Kwa sababu ninavyosikitika toka nilivyokunywa yale maji kwa ajili ya afya yangu. Afya yangu ikawa imeshuka kabisa mpaka sasa hivi nilivyokunywa yale maji bado naumwa na nilivimba sana mwili mzima, nikavimba, nikaenda kutafuta dawa, nimekunywa hii dozi saizi nayo dozi kama ya tatu toka kunywa, yani sioni dalili yoyote ile. Tumbo linaniuma sana na linanikata sana, alafu ninahalisha sana, alafu ninavyocheua, yani nacheua tu yale maji, kile ninapocheua nacheua, hata kula yani sitaki, yani najisikia vibaya, hela hata shilingi sina. Mimi sina mwanamume lakini nimeathirika kupitia maji, ninaumia. Nitaenda wapi mimi? Nani atakayenisaidia kupitia hilo? Nimeumia sana kupitia moyo ni Mungu. Ninaumia. Nimeumia sana. Nimeumia sana yani nimeumia. Nimeathirika kupitia maji. Sielewi nifanye nini na nitatibiwa wapi? Nani atakayenisaidia mimi mjane kama mimi? Nani anayenisaidia kupitia hilo? Mpaka saizi naumia. Naomba msaada kwenu. Mimi wa kutibiwa mimi kama mjane, sina msaada, sina ndugu wa kunisaidia.
Mheshimiwa Mwenyekiti wa wilaya kaka yangu Comrade Beno Malisa, waheshimiwa viongozi wote ambao tumepatana pamoja na msafara wa Mheshimiwa DC, lakini waheshimiwa sana wananchi wa Lumbila. Mimi kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu kutupa nafasi na wasaa kuja kukutana na nyinyi katika jambo hili kubwa. Lakini kwanza kabisa nikushukuruni sana wananchi wa Lumbila. Mmeonyesha ukomavu, mmeonyesha mnaielewa dini, mmeonyesha nyinyi mna imani kubwa sana na Mwenyezi Mungu. Kwa kweli kuweza kutoa msamaha katika jambo hili, mimi niwapongezeni sana sana sana. Na huu msamaha mmeutoa kwa umoja wenu. Kwa kweli jambo ambalo mimi binafsi limenigusa kuona kwamba kweli Lumbila kuna watu wana imani ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu hata sisi kama wanadamu tunamkosea mengi, Mwenyezi Mungu anatusamehe, lakini nyinyi wenzetu wa Lumbila mmelitambua hilo na mkawasamehe wale ambao wamelifanya au ili kosa lilitokea upande wao. Kwa hiyo nikupongezeni sana sana. Lakini Mheshimiwa DC, mimi niombe kwa ridhaa yako nitoe, mimi huwa napenda sana kutoa sadaka sadaka mheshimiwa, kwa sababu naamini kwenye sadaka Mungu huwa anaongeza. Sasa kwa ridhaa yako Mheshimiwa DC, mimi niombe nitoe 50,000 kwa yule mama ambaye alikuwa analia hapa, ambaye amepata matatizo, lakini nataka nitoe 50,000 vile vile kwa ajili ya rambirambi zangu kwa hiyo msiba ambao umetokea kupitia watu wawili. Kwa Mheshimiwa DC, kwa ridhaa yako naomba nikabidhi. Naomba yule mama asogee. Sina mengi ya kusema Mheshimiwa DC. Mimi maneno kidogo, kazi zaidi. Mheshimiwa DC, Mheshimiwa DC mkabidhi mama. Mama hiyo hapo. Na hii Mheshimiwa DC kwa ajili ya msiba wa mwenyekiti wa mtaa kabidhi. Asante mama, asante. Asante. Kwa hiyo waheshimiwa, mimi niwatakie makazi mema, tutaonana siku ya Ijumaa. Naomba Ijumaa muwepo wote, tuje tumalize swala la soko. Lumbila ni ya kwetu, wananchi wa Lumbila tunawapenda sana. Lazima tuhakikishe kwamba yale ambayo mnahitaji na yako katika uwezo wetu tuyatimize ili kujenga kata yetu ya Iwambi, lakini kuwajengea uwezo wananchi ambao wanakaa katika kata hii ya Iwambi. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu atubariki sote.